Kwa hiyo maonyesho haya yanafungua milango mingi ya pia hata masoko ya bidhaa zetu. Kwa ujio wa wageni wakitamani bidhaa hiyo, sasa tutapata masoko kwenye nchi zao. Na moja kati ya jambo kubwa ambalo sasa tunataka, natoa wito kwa wafanyabiashara wetu, ni kuiuza hiyo bidhaa, kuitambulisha vizuri bidhaa ili iweze kununuliwa na nchi hizo kwa lengo la kufungua masoko. Lakini pia tuna madini, tuna rasilimali. Hivyo ndio vivutio ambavyo tutavitumia sana awamu hii kupitia mkutano huu kuweza kuvitangaza. Watanzania tuendelee kutumia nafasi hii ya wiki nzima ya kikao cha SADC kwa kuja kuona bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na viwanda vya hapa ndani ya nchi, lakini pia na nje ya nchi. Yako mataifa tumeona wameleta kazi zao, wameleta nguo, wameleta madawa mbalimbali, wameleta bidhaa mbalimbali za kuzitumia. Kwa hiyo fursa hii kwa Watanzania ni pana. Sasa upana huu utaujua pale ambako utafika. Kwa hiyo niendelee kuhamasisha Watanzania kufika kwenye maonyesho haya, kuona kazi hizi. Lakini baadaye kama bidhaa hizo zitaruhusiwa na kwa utaratibu ambao tumejipangia mwishoni mwa mkutano, bidhaa hizo zitauzwa, kwa hiyo utakuwa umeshatambua bidhaa hiyo.
Naitwa Asha Jumanne Ngoma, ni mwenyekiti mtendaji wa taasisi ya Tanzanite Fauna Foundation, ambao tumekuja hapa kwa ajili ya kutangaza madini ya Tanzanite ambayo yanapatikana Tanzania peke yake. Sasa tumeona kwamba fursa hii kitaifa na kimataifa ni nzuri, kwa sababu kuzitembelea nchi 16 kwa wakati mmoja ni ngumu, lakini kwa maonyesho haya nchi zote ziko hapa. Kwa hiyo ni rahisi tunapata nchi 16 kwa sehemu moja. Kwa hiyo tukaona ni fursa kwetu kama taasisi kuwepo kutangaza urithi wetu wa Watanzania ambao ni Tanzanite, ambayo inapatikana Tanzania peke yake duniani. Sasa tukasema kwa maonyesho haya tutumie promotion ya maonyesho haya ili tu promote Tanzanite yetu ili ijulikane kimataifa zaidi na kuitangaza kwamba inapatikana Tanzania peke yake Mererani, haipatikani sehemu nyingine yoyote duniani. Kwa hiyo tunawaambia wanaoitaka Tanzanite, wanunuzi wakubwa wa Tanzanite wa kimataifa na wa kitaifa na kimataifa kwamba waje, Tanzanite inapatikana Tanzania na haipatikani sehemu nyingine duniani, ni Tanzania Mererani, Manyara. Kwa kweli kwa fursa za biashara naona tulipotoka na tunapoenda ni pazuri zaidi.
Umesema white gold ni
Kikubwa tunachotakiwa kuwa nacho ni subira, lakini pia na kuweza kujitahidi kutafuta makampuni ya nje yenye uzoefu wenye teknolojia nzuri ili kuwaconvince waje Tanzania kuwekeza, ili waje Tanzania kutuletea teknolojia nzuri kwa ajili ya kuchimba madini yetu haya, ili tuweze kuendana na kasi ya Mheshimiwa Rais anavyosema kwamba tuhakikishe tunakuwa na uchumi wa viwanda.
differentiate between white gold and silver.